Nirudishe nini Bwana wangu kwa makuu ulotenda maishani, na moyoni nimejawa sifa kukusifu ewe Bwana wangu. Narudisha sifa kwako kwa yote uyatendayo na shukuru. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Moyo wangu Bwana ni dhabihu ya pekee niletayo mbele zako, ninaleta yote kwako Mwokozi, nitumie vile upendavyo. Sifa utukufu kwako kwa yote uyatendayo na shukuru. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Nikodemu kaja kwa Yesu usiku akitaka njia nzuri ya wokovu, ya kupasa uzaliwe mara ya pili upate wokovu bure. Nikodemu kaja kwa Yesu usiku akitaka njia nzuri ya wokovu, ya kupasa uzaliwe mara ya pili upate wokovu bure. Sauti ya mchungaji ya kuita kwa upole, umepewa nafasi ya kipekee upate wokovu bure. Sauti ya mchungaji ya kuita kwa upole, umepewa nafasi ya kipekee upate wokovu bure.
Wa kweli ni kuzamishwa kwenye maji mengi yaliyofurika. Tufuate mfano wake Mwokozi ili tupate wokovu. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa kwenye maji mengi yaliyofurika. Tufuate mfano wake Mwokozi ili tupate wokovu. Sauti ya mchungaji ya kuita kwa upole. Umepewa nafasi ya kipekee upate wokovu bure. Sauti ya mchungaji ya kuita kwa upole. Umepewa nafasi ya kipekee upate wokovu bure. Sauti ya mchungaji ya kuita kwa upole. Umepewa nafasi ya kipekee upate wokovu bure. Upate wokovu bure. Upate wokovu bure. Upate wokovu bure.
Nitakwenda kuhubiri neno lako, nitakwenda watu wamjue Yesu, nipo tayari Bwana, nitume nishiriki kazi yako. Nitakwenda kuhubiri neno lako, nitakwenda watu wamjue Yesu, nipo tayari Bwana, nitume nishiriki kazi yako. Ikiwa kuna watu mbali nami siwezi wafikia, nitatoa sadaka zangu zifanye kazi ya Injili, na walio jirani zangu kwa bidii nitawafundisha habari njema zake Yesu, ajapo
Mchafu, wewe ulifukuzwa mbinguni, ulikuwa kerubi, ulitembea juu ya mawe ya moto, uliitwa Lusifa. Nyimbo nzuri nazo uliziimba kwa sauti tamu. Leo chuki, hasira juu yangu, mimi ni uzao mteule. Pepo mchafu, wewe ulifukuzwa mbinguni, ulikuwa kerubi, ulitembea juu ya mawe ya moto, uliitwa Lusifa. Nyimbo nzuri nazo uliziimba kwa sauti tamu. Leo chuki, hasira juu yangu, mimi ni uzao mteule. Nipishe, achana na moyo wangu, ulishapoteza nafasi yako. Wewe ulifukuzwa juu mbinguni, urafiki kati yangu na wewe umetoka wapi? Hebu niache. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Hebu toka pepo. Nipishe, achana na moyo wangu, ulishapoteza nafasi yako. Wewe ulifukuzwa juu mbinguni, urafiki kati yangu na wewe umetoka wapi? Hebu niache. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Hebu toka pepo. Pepo mchafu, wewe unasubiri hukumu ya miaka 1000. Hivyo tambua una wakati mchache wa kudanganya watu. Siku hiyo karibu inakuja, ni kitambo kidogo, Mikaeli atasimama juu yako kutoa hukumu. Pepo mchafu, wewe unasubiri hukumu ya miaka 1000. Hivyo tambua una wakati mchache wa kudanganya watu. Siku hiyo karibu inakuja, ni kitambo kidogo, Mikaeli atasimama juu yako kutoa hukumu. Nipishe, achana na moyo wangu, ulishapoteza nafasi yako. Wewe ulifukuzwa juu mbinguni, urafiki kati yangu na wewe umetoka wapi? Hebu niache. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Hebu toka pepo. Nipishe, achana na moyo wangu, ulishapoteza nafasi yako. Wewe ulifukuzwa juu mbinguni, urafiki kati yangu na wewe umetoka wapi? Hebu niache. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Hebu toka pepo. Nipishe, achana na moyo wangu, ulishapoteza nafasi yako. Wewe ulifukuzwa juu mbinguni, urafiki kati yangu na wewe umetoka wapi? Hebu niache. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Hebu toka pepo. Kwetu sisi ni kimbilio, ni msaada wakati wote. Hatutaogopa tukimtegemea, maana yu pamoja nasi
Wapitaji, kwetu ni kule juu mbinguni. Tazama sasa twakaribia kwetu, kwa nini sisi tunaulegeza mwendo? Dunia hii sote tu wapitaji, kwetu ni kule juu mbinguni. Tazama sasa twakaribia kwetu, kwa nini sisi tunaulegeza mwendo? Tumeshakaribia kwetu, mbona twaulegeza mwendo? Adui yetu hayupo mbali nasi, tukaze mwendo tukaingie jijini. Tumeshakaribia kwetu, mbona twaulegeza mwendo? Adui yetu hayupo mbali nasi, tukaze mwendo tukaingie jijini. Mwokozi wetu naye atungojea, makao kaandaa mbinguni. Yupo tayari kumlipa kila mmoja ujira wake kwa yote aliyotenda. Mwokozi wetu naye atungojea, makao kaandaa mbinguni. Yupo tayari kumlipa kila mmoja ujira wake kwa yote aliyotenda. Tumeshakaribia kwetu, mbona twaulegeza mwendo? Adui yetu hayupo mbali nasi, tukaze mwendo tukaingie jijini. Tumeshakaribia kwetu, mbona twaulegeza mwendo? Adui yetu hayupo mbali nasi, tukaze mwendo tukaingie jijini. Tumeshakaribia kwetu, mbona twaulegeza mwendo? Adui yetu hayupo mbali nasi, tukaze mwendo tukaingie jijini. Tumeshakaribia kwetu, mbona twaulegeza mwendo? Adui yetu hayupo mbali nasi, tukaze mwendo tukaingie jijini.
Ni amani tele moyoni mwangu baada ya ukombozi msalabani. Yesu kaacha enzi kunitafuta, ni upendo uletao wokovu. Ni amani tele moyoni mwangu baada ya ukombozi msalabani. Yesu kaacha enzi kunitafuta, ni upendo uletao wokovu.
Chake Yesu msalabani, ushindi hatimaye tumeupata. Haleluya, tumekombolewa, upendo umeleta wokovu kwa kifo chake Yesu msalabani, ushindi hatimaye tumeupata. Haleluya, tumekombolewa, upendo umeleta wokovu kwa kifo chake Yesu msalabani, ushindi